Sasa nitawakaribisha wapendwa kwa hii video, ila kuna watu ambao wako hapa wamekuja kwa kutaka mafundisho haya hapa direct. Kuna vitu wanataka kujua, so leo maswali mengi naona yako jinsi ya kutumia algeta pepe pilipili ya algeta pamoja na mumetaka pilipili ya algeta na nini na hii nini maji ya mvua. So nitazungumza hapa nikipeana video ili kwamba yale mambo nimewaeleza hayo hayo ndio yatakuwa watu wa video watasoma na watajua kwamba ni hivyo hivyo tu vile ilivyo. So karibu sana, naitwa Daktari Wilson Tayo. So kusafisha, kutumia mambo ya kusafisha na kiroho na kuondoa vifungo, mambo ya rohoni, inakubidi tu kuelewa kwamba maji ni lazima uyavune, na yale maji yanavunwa kwa ustadi, yanatoka kwa mawingu direct, maji ya mvua. Huwezi ukachota chini ya nyumba au chini ya mti, unachukua kutoka kwa mawingu direct, alafu sasa ndio itakusaidia kufanya mambo hayo. So unayatoa moja kwa moja angani, unayaweka katika chombo. Na pia niliwahi kuwafundisha kwamba chombo ambacho unavuna nacho maji kisiwe cha chuma na kisiwe cha plastic. Kinaweza kuwa kizuri sana kuhifadhi plastiki kama uko nayo sawa, lakini kile kizuri sana ni breakable, ile vessel ile ya chupa ile ambayo inakanga kama za chupa, ukipiga chini vinapasuka.
It's 16 hours.
Hizo ndio mzuri, na rangi ni ile transparent, hiyo ndio nzuri. Sasa utatumia mbegu nne za pilipili ya algeta ndio utaweka ndani. So unahitaji maji ya mvua ambao utakusanya, alafu utaweka ndani mbegu nne. Sasa utaratibu utakuwa weka mbegu nne katika maji hayo ya mvua, yaani pilipili hiyo ya algeta utaweka mbegu nne. Ukishaweka mbegu nne kwenye maji ya mvua, sasa utaogea, yani utaongeza chumvi kidogo, unaelewa? Utaongeza chumvi kidogo, chumvi ile ya bahari utaongeza kidogo hapo ndani. So utatumia maji hayo kuoga na usiweke sabuni. Utaoga bila sabuni, lakini make sure kwamba ukimaliza kuoga hautafuta mwili wako na towel, utaacha mwili wako yani ikauke hasili tu, itakauka yenyewe tu, masharti kwamba usifute na towel. So usioshe mwili wako na towel, uache itauke yenyewe bila sabuni. Utaoga mwili na usikaushe na towel. Sasa hiyo itafanya, hiyo ndiyo njia moja ya kutumia mambo ya usafi wa kiroho na kuondoa vifungo wakati unatumia maji ya mvua na pilipili ya algeta. Sasa kuna wale ambao wametaka kujua namna ya kufungua milango na bahati ya maendeleo. Sasa unaona kufungua milango na bahati ya maendeleo kwa wale ambao mnaoishi mambo ya unahisi kwamba mambo yamefungika au wanatafuta kibali, wengine wenu mnatafuta vitu kama hizo kibali. So utahitaji maji ya mvua na mbegu saba za pilipili ya algeta. Hiyo ndio utafanya. Utaweka mbegu saba na pilipili ya algeta, utaweka pamoja, uchanganye, alafu utatumika kwa ajili ya ukamilifu na bahati. Yaani hiyo itakusaidia. Sasa taratibu ya hiyo kuchanganya ni kwamba utaweka mbegu hizo saba kwenye maji ya mvua, alafu utaweza kuogea asali kidogo, uongeze tu ndani. Asali kidogo uongeze tu ndani, utaongeza ndani. Au kama hamuna asali, hujafanikiwa kupata asali original ambao kama hizi yenye nimezungumzia, utachukua ile naita nini? Ile naita sukari. Sasa sukari utachukua kama vijiko kadhaa, nachukua kama vijiko saba hivi vya kukoroga. Sasa hiyo ndio utaweka, usiweke nyingi, utaweka kwa ajili ya ukamilifu wa bahati. So hiyo itakusaidia. Ukishaweka hiyo, utatumisha maisha yako na kuvutia mambo mengi sana mazuri. Hiyo itakusaidia kuvuta. Na unapooga, omba milango ya mafanikio. Usioge tu alafu unanyamaza. Unaoga alafu unaomba milango ya mafanikio, unasema mambo ya misaada, milango ifunguke ya baraka, mambo mazuri yafunguke. Unaelewa?
Sasa hilo ndio jambo ambalo ni lazima mnini. Nani ulikuwa pia umeulizia mambo ya ulinzi na kurudisha ile silaha kwa mwenye ametuma, yani protection and back to sender, ukitumia algeta pepe na pilipili ya algeta pamoja na maji ya mvua. Hii vile unafanya unahisi kwamba mashambulizi yanakuwa ni mengi kiroho, au pia kupitia kwa ndoto chafu chafu zinakuja kwako na hujui la kufanya. Sasa utaratibu ni kwamba utachukua mbegu saba, yani iwapo wewe ni mtu wa kike utatumia mbegu saba, iwapo ni wa kiume utatumia mbegu tisa za pilipili ya algeta pepe. Zitafune tu, ziweke kwa kinywa, alafu usitafune, alafu usimeze kwanza. Unatafuna tu lakini usimeze kwanza. Tafuna alafu usiteme kwa hiyo maji. Unatafuna, unatema kwa hiyo maji ambayo ni maji ya mvua yaliyowekwa kwenye bakuli ama kwenye karai, utatema ndani. Sasa utatumia maji hayo kunawa, unanawa uso, lakini kumbuka pilipili ni nini? Haifai maji yale yameingia. So, unakumbuka umetema pilipili ndani, si unajua hivyo? Na pilipili si unasikia ni pilipili. So usifungue macho wazi ukaweka maji ikaingia ndani ya maji ya macho alafu uanze kunilaumu, useme wao alisema tu ni. Elewa kwamba ni pilipili. Utatumia maji yale kunawa uso. So utafunga macho ili maji yasipite yakaingia ndani. Utanawa uso na mikono na miguu kabla kulala. Ukisema ni masharti yote ambayo umetumiwa na mishale yote ambayo umetumiwa, mambo ambayo umepangiwa na umetumiwa, mitego ambayo umetumiwa, yote unaipangua na unarudisha. Sasa waweza fanya hivyo mara tatu kwa siku, kwa wiki. Unafanya tu kama siku tatu, basi ya mishale. Wengine mnaweza mara moja tu, inategemea ni mishale kiasi gani. Kama ukifanya leo alafu unasikia kama bado iko, unasikia kama bado inakusumbua, wewe unafanya tena, kwa sababu kuomba kuishi. Tunapigana maadui kila siku. Kwa hii ni njia ambayo itakusaidia kuondoa hiyo. So unarudisha, unaituma kwa mwenye alifanya nini? Alifanya nini? Alituma hiyo. Alafu kuna ule kati yenu ameuliza nini? Ameuliza nini? Kanuni ya muhimu ya pilipili ya algeta. Ile iko hivi, pilipili ya algeta ili iwe na nguvu ya kiroho, kuna kanuni zinazopaswa kufuata. Hizo kanuni ambazo pilipili ya algeta inatakikana kufuatwa ni kuhusu kufungua. Ile kufungua, unafungua na nyuma, unaweka, unaichukua hivi, alafu unaiweka nyuma yako. Unafungua macho yako yakiwa hayaioni ili uipatie heshima, na hiyo ni njia moja ya kuifanya kuwa activated. So unaiweka kwa mgongo, usitazame, unafunga macho, unafungua. Alafu kuongeza nguvu, wataalamu wengine wanasema ambapo kuongeza nguvu mashauri ni kuzika pilipili, na sisi ndio tunakueleza hiyo. Kuzika pilipili katika kwenye ardhi, yaani kuanzia siku 3 au siku 7 kabla kuitumia, ili kuongeza nguvu za asili. Au saa zingine unaweza kuizika kwa siku 21. Hilo litafanya hiyo nguvu iongezeke mara 7. So hiyo nguvu ambayo iko nayo ukizika kwa siku 21 itaongezeka mara 7. Lakini kulingana na kile unataka kufanya, hata kwa siku 3, hata kwa siku 7, inategemea unataka kufanyia nini. So usafi wa nia inaaminika kile kitu unafanya tu, unachukua pilipili ya algeta uifanya kazi vizuri sana zaidi ikiwa mikono yako ni safi. Ikiwa moyo wako umebeba machafu na mabaya, mawazo mabaya kinyume na watu, nia mbaya kinyume na watu, mipango mibaya, na wewe kwa mikono yako imejaa damu, ukitumia algeta pepe haitafanya. So lazima nia yako iwe safi na iwe imelengana na asili hii itumike kwa mikono yako. Alafu jambo lingine la ambao ni la kujitahadhari sana ni kwa ujumla ni wanawake walio wajawazito. Wanawake walio wajawazito wanashauriwa kuepuka sana kuitumia hiyo pilipili. Ni vizuri sana kama wewe ni mwanamke na mjamzito unaepuka sana kuitumia hiyo pilipili ya algeta katika mambo ya kiroho. Hata kuitumia tu kiasi kidogo sana kwa kiungo, Unaitumia kiasi kidogo sana kwa kiungo, lakini haishauriwi. Tunakumbuka kwamba taratibu hizi ni za kimila, yani tunasema traditionally, unaona, na kuna traditional ambazo neno la Mungu lina back na kuna traditional ambazo neno la Mungu linatoa. So haya ninakueleza ni nature, haya ninakueleza ni nature, yani ni asili. Kwa hivyo usije ukasema ni uchawi ama nini. Wale ambao wananisikiza wengi, hakuna mtu ambaye anapingana mimi saa hii. Watu wamenistudy wakaniangalia, na hata nyinyi mliokuja kuniuliza hapa maswali na kusikiza haya, si mmekuja kwa ajili ya hiyo, na mnaangalia vizuri, mnaona Tayo ni nani na anafanya nini. So si Mungu awabariki, Bwana wape neema kwa ule ufafanuzi kidogo ambao nimewafafanulia ninyi mlio hapa na wale ambao mnanisikiza hapo. Naamini kwamba itakuwa ni jambo la baraka unapopata mbegu hii uitumie kwa njia ambayo nimekuambia. Si ubarikiwe, tukutane kwa hiyo video ingine. Asante.